Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali hiki ambacho Mungu ameweza kunipatia kuwepo mahali hapa. Ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa akili zangu pamoja na ufahamu wangu kusimama hapa nisingeweza, lakini kwa sababu upo mkono wa Bwana, yeye ndo anatupa nguvu, anatupa kibali, zaidi ya yote anatupa afya njema kabisa ya kuendelea kumtangaza yeye, ya kuendelea kumsifu yeye. Hivyo namshukuru sana Mungu, na zaidi ya yote ni kwamba namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unaendelea kunitazama, kunisikiliza. Hapa hapa tunaangaza pasipo angazika. Kwa kweli umekuwa baraka kubwa sana, kwa sababu namna ambavyo unaendelea kunifuatilia ndivyo jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutoa ujumbe ili uweze kufika kwako. Kwa hiyo kuwepo wewe hapo ni sadaka kubwa sana, yaani ni mafanikio makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu anakuwa tayari ameshaleta ujumbe ili uweze kufika kwa mtu ambaye ananifuatilia, ananisikiliza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ujumbe unapokuja, elewa umekuja kwa makusudi. Elewa umekuja ili ugange nafsi yako, umekuja ili uponye pale ambapo kuna changamoto, kuna hitilafu, kuna mapungufu. Kwa hiyo ukiona ujumbe wowote umekuja, elewa Mungu ana makusudio kupitia huo ujumbe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kuwepo hapa kwako wewe, lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kunipa hii neema ambayo leo nipo nayo hii. Juzi nilitoa ujumbe nikasema ya kwamba walimu au wahubiri wanaohubiri Injili hasa kabisa kwenye kizazi hiki cha kwetu, Injili yetu 85% imeegemea sana kwenye mitandao ya kijamii, imeegemea sana kwenye mitandao hii. Nikasema mitandao imekuja, kuna wale ambao mitandao wanaitumia vibaya, lakini kuna sisi ambao Mungu ametupa neema mitandao tuitumie vizuri. Kwa hiyo nikasema wewe kijana ambaye unahubiri Injili mtandaoni, kwanza Mungu akutunze, lakini pia akuzidishie zaidi na zaidi, uendelee kusimama kila kunapoitwa leo. Kwa hiyo nikasema ya kwamba unachokifanya ni kizuri, lakini jitahidi sana unapowafundisha watu. Elewa tunapokuwa hapa mitandaoni, maana yake tupo kwenye madhabahu ambayo tunawafundisha watu ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo hakikisha kinachokuwa kinatoka kiwe kimetoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu awe amekusemesha. Usitoe tu kwa sababu wewe una neema ya kufundisha, wala usiweke kamera yako mbele ili watu wakuone, ili tu ufundishe. Hapana, hakikisha kwanza unapoweka kamera yako mbele, unapoweka simu yako mbele kuchukua ujumbe, hakikisha huo ujumbe umesemeshwa na Roho Mtakatifu ili watu wengine wabarikiwe. Sasa tunajikuta watu wengine wanachukua vimistari kimoja, yule kimoja na huyu kimoja, kimstari kimoja tu.
Anakileta, anakifundisha. Nilisema elewa, tunapokuwa hapa tukumbuke ya kwamba tunafundisha watu wazima, lakini tukumbuke kwamba hawa tunaowafundisha wana hekima nzuri, lakini pia wana uelewa mkubwa wa kufuatilia maandiko na kuyaelewa maandiko. Leo ninapokuwa nipo mahali hapa nafundisha, wapo ambao wananisikiliza ambao yani tuseme wananisikiliza lakini wana ufahamu mkubwa sana wa kuchambua maandiko kuliko mimi ambaye nimesimama hapa mbele yako. Yaani hivi ninavyozungumza, yupo mtu ambaye ananisikiliza ambaye anauelewa mkubwa wa kuchambua maandiko kuliko mimi. Lakini ni nafasi au ni neema ambayo Mungu mimi amenipa niweze kusimama mbele yako kwa wakati huu. Kwa ninapofundisha au kijana wewe kijana unapofundisha, elewa wapo wanaosikiliza ambao wanauelewa mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hakikisha kinachokuwa kinatoka ndani yako kiwe kimesemeshwa na Roho Mtakatifu. Maana yake watu utakuwa unawalisha kitu ambacho kina uhalisia ndani, hakina ubovu wowote, hakina uchungu wowote kwa yule ambaye anasikiliza. Kwa tujitahidi sana tunapofundisha watu, tukumbuke tunawafundisha watu wazima wenye akili zao. Sasa leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho Mungu ameweza kukiachilia, na ndio maana niko mbele yako kwa wakati huu na saa hii tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Lakini kabla sijaendelea, hebu acha tumuite Roho Mtakatifu aje atufundishe zaidi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama wakati huu na saa hii, watoto wako tuko mbele yako. Kwa wakati huu tupo hapa tuweze kujifunza neno lako. Baba, wewe ndo mwalimu, wewe ndo msemaji mkuu. Bwana, sema nasi, tugange pale ambapo tumeugua. Bwana, kupitia hiki ambacho umekiandaa kwa ajili ya watoto wako, kikawe faraja, kikawaponye katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ujumbe ambao Mungu ameweza kunipa katika siku hii ya leo tuweze kujifunza wote kwa pamoja ni ujumbe ambao unasema nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Tunapozungumzia habari ya ukiri, ni hii habari neno ukiri ni pale kuambiwa kitu ukakubali. Yaani mtu kakwambia hiki unakubali. Ndio tunazungumzia habari ya ukiri. Mtu kakueleza kitu fulani ukakiri kwa kinywa chako, ukanena kwa kinywa chako. Sasa kupitia hicho ambacho umekiri, elewa kwenye ulimwengu wa roho kina nguvu sana. Sasa usipokuwa makini na kitu ambacho unakikiri, kuna mambo mawili ambayo yanaweza yakatokea kwenye ukiri wako: kufungua milango ya maisha yako au kufunga milango ya maisha yako kupitia neno ukiri. Kwa hiyo kabla hujakiri au hujanena kwa kinywa chako, hakikisha unachokikiri, je, ni sahihi au sio sahihi? Kuna watu leo wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao, ni kwa sababu walikiri kwa vinywa vyao, ni kwa sababu walinena kwa vinywa vyao. Kwa hiyo unapokiri, hakikisha kitu unachokikiri umeshakijua kwanza kwamba kesho kitakuwa na matokeo gani.
Kina uzima ndani yake au kina mauti ndani yake. Leo ukimwona mtu anaishi kwenye maisha ambayo ukimwangalia so maisha halisi ya yeye kuishi. Wakati mwingine ni maneno ambayo aliakiri kwa kinywa chake. Na ndio maana mtu anapookoka anaongozwa sala ya toba, lazima hata kama awe anaongozwa na mchungaji, ni lazima akiri kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Yaani lazima mchungaji atakuwa anazungumza, yeye anarudia kwa kinywa chake, ni kukiri kwamba mwanzoni nilikuwa natenda dhambi, mwanzoni nilikuwa natenda maovu, ila kwa sasa nimeamua kuokoka. Maana yake anakiri. Kwa nguvu ya kukiri kwenye maisha ya mwanadamu au kwenye jambo ambalo unalikiri kwa kinywa chako ndo linaleta matokeo ya kesho. Tunapokuwa kwenye maombi ya kukemea, lazima tu tutakemea, tunafuta maneno waliotutamkia. Sasa kuna mwingine alipotamkiwa yeye akakubaliana na lile neno, kumbe hilo neno ndani yake lina mauti. Na inapozungumzia habari ya mauti, sio kwamba labda ni kufa, kuna mauti ya umaskini. Yaani kupitia lile neno ambalo umetamkiwa linakupeleka kwenye hali ya umaskini kiasi ya kwamba unaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Na hiyo imetokea kwa watu wengi, na hiyo leo tunavyozungumza watu walikiri kwa vinywa vyao, alafu mpaka leo wanaishi kwenye maisha ya kile ambacho walikiri. Sasa kuna wakati mtu anakutamkia neno akiangalia mazingira ulionayo, anakitamka hicho kitu kwa kutazama mazingira ulionayo, alafu na wewe unakibeba kama jinsi ambavyo kimetoka. Jiulize, mtu anakutamkia wewe utakuwa maskini, kwa kinywa chako unakiri kwamba hii kweli mimi sidhani kama nitakuwa tajiri, mimi ni maskini. Na ndio maana kuna somo nilifundisha hapo juzi kati, habari ya kujiwazia kufa kufa. Mtu anakutamkia hapo, unakuta ni umeugua kwa muda fulani, mtu akwambia, wewe hata hivyo ni wakufa tu, na wewe unakiri kwa kinywa chako kwamba hata hivyo mimi kweli ni wakufa kufa tu, yani hata kama muda, yani sijui niseme lugha gani upate kunielewa. Yani kuna wakati vitu sisi wenyewe tunavitaka kuingia kwenye changamoto au kwenye shida. Yani sisi wenyewe tunataka, Mungu hatuwazii tuingie kwenye shida, lakini Mungu anatutazama sisi tunataka nini. Kwa hiyo unapokuwa unawaza mambo mabaya, na ndio maana nilikwambia au kwenye kitabu Biblia inasema kwamba mshtaki wenu anazunguka zunguka. Maana yake shetani kazi yake ni kuja kuchukua kila ambacho tunakitamka kwenye kinywa chetu, anaenda kule, anakuwa anatuhukumu au anatushtaki kupitia kile ambacho tulizungumza. Kwa hiyo ukili, unapokuwa kitu chochote unapokuwa unakikiri, hakikisha umeshakijua kwamba kesho kina matokeo fulani, kina matokeo hasi au kina matokeo chanya. Ukishajua kina matokeo hasi, usikiri. Lakini kama kina matokeo chanya, kiri. Ukitamkiwa wewe ni mtu ambaye kesho utakuwa bosi, unasema yes, mimi kesho ni bosi. Kiri kwa kinywa chako. Kuna watu milango ya maisha imefunguka, Pale walipotamkiwa na yeye akakipokea kwa kutamka kwa kinywa chake. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Methali 6:2, umekamatwa kwa maneno, mmekamatwa kwa maneno ya vinywa vyenu, mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Kwa kumbe maneno yale tunayoyatamka ndo hayo maneno yanafungua mlango au yanafunga mlango. Sasa tukizungumzia habari ya ukiri, ni kule kukubali jambo. Unalikubali jambo, alafu hilo jambo ndani yake linakuwa lina nguvu fulani. Yaani unakubaliana na hicho kitu, lakini kinaleta matokeo kesho. Tukitazama kwenye kitabu kile cha kabla tujaingia kwenye kitabu, tukumbuke tu kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani na ukiri. Yaani leo tunapozungumzia habari ya imani, tukumbuke kwenye imani, ili tuwe na imani, ili tuonekane kwamba tuna imani, lazima kiwepo neno ukiri. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu kile cha Waibrania, kama sijakosea, Waibrania 11 kama mstari wa kwanza, kwamba imani ni bayana ya mambo tunayoyatarajia yasiyoonekana. Ngoja nipasome hapo ili tupate kupaelewa vizuri kwenye kitabu kile cha Waibrania, ili tupaelewe tu vizuri kwa haraka haraka. Waibrania 11 na ule mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kama imani ni kuwa na uhakika na mambo tunayoyatarajia au mambo yasiyoonekana. Sasa imani yetu ili ikamilike, lazima tukiri kwamba kama nimetamkiwa hiki, lazima kesho kitakuwa. Kwa kama ni kitu ambacho tunakitarajia, lazima tukiri. Manake imani, ili tuwe na imani ambayo ipo sahihi, lazima tuamini hata kila ambacho hatujakiona, ila tunakitarajia au hakijaonekana, ila tunaamini kitakuja au kitaonekana. Kwa hiyo imani lazima ikamilishwe na kitu kinachoitwa ukiri. Ukiri ndo unakuwa kama sehemu ya kumkamilisha mtu mwenye imani, kwa sababu ili utoke hapo ulipo uende kiwango kingine ni lazima utamke. Kwa maana yake unakiri kwamba leo nimeishi kwenye maisha haya au nakaa kwenye maisha haya umaskini, lakini kesho sitakuwa level hii nilionayo, nitakuwa level nyingine. Ukiri ndo bayana ya mambo tunayoyatarajia au yasiyoonekana, ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo sasa mtu mwingine ametamka kitu kikafunga. Tukiangalia kwenye kitabu kile cha Warumi, kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wake wa 9 hadi wa 10. Warumi sura ya 9 hadi mstari ule wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukiamini, yani kwanza imesema kwa sababu ukimkiri, maanake unakiri kwa kinywa. Kwa sababu ukikiri tu, yani ukishasema Yesu, yani ukaamini, ukakiri kwa kinywa chako Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Manake lazima uamini. Na ndio maana leo unakuta watu wanasema mitaani, oh, Yesu alisema atarudi sijui baada ya miaka 2000. Mbona leo tuko 2020 na ngapi? Mbona yani lazima sasa wewe ukiri uamini kwamba Yesu yupo na atarudi. Ukishakiri kwa kinywa chako na moyoni mwako ukaamini, utaokoka. Lakini mstari wa 10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa unakiri upate wokovu wako. Kwa kinywa unakiri milango ya maisha yako ifunguke ya baraka. Kwa kinywa unakiri. Kumbe moyo unaamini, ila kinywa kinakiri. Sasa utawezaje kuokoka kama kinywa hakijakiri kwamba Yesu ni Bwana, alafu ndani ya moyo unaamini ila kinywa hakijakiri? Yaani lazima kinywa kisimame sehemu yake na moyo usimame sehemu yake. Moyo uamini, kinywa kikiri. Lakini kimojawapo kikikosekana, haujaokoka. Yaani bado utakataaje Yesu kuwa sio Bwana, alafu ndani ya moyo wako unaamini? Kinywa kinapinga, kinasema sio, sio, lakini huku rohoni kinaamini. Lazima sehemu zote ziwe sawa. Moyo uamini, kinywa kikiri. Kwa hiyo ili mtu aweze kuokoka, ili mtu aweze kubatizwa, ni lazima akiri kwa kinywa chake. Ili uweze kupata wokovu, ni lazima ukiri kwa kinywa chake, kwa kinywa chako. Kuna watu tumepishana na miujiza kwa kutokukiri kwa vinywa vyetu. Kuna watu tumepishana na baraka zetu kwa kutokukiri kwa vinywa vyetu. Tumejikuta tunapishana na mafanikio yetu kwa kutokuamini sehemu fulani. Ngoja nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ukiamua tu mchunguze hauwezi ukamaliza namna ya kumchunguza. Mungu anaweza akamtumia mlevi kukuletea ujumbe. Yaani yule mlevi ambaye unamuona barabarani anajikojolea, amelewa, anadondoka kwenye mitalo, Mungu anaweza akamtumia huyo mtu akaleta ujumbe kwako. Shida inakuwa kuupokea huo ujumbe kutoka kwa huyo mtu, ndio changamoto hapo. Na sehemu mojawapo ambayo walokole tumepigwa, tunaamini Mungu anamtumia mtu tu ambaye amevaa tai. Tunaamini Mungu anamtumia mtu tu ambaye amevaa suti. Kwa kuna wakati tumepishana na miujiza, kuna wakati tumepishana na baraka zetu kwa kutazama Mungu anamtumia mtu ambaye yupo smart, mtu ambaye yupo muda wote anashinda kanisani.
Sasa kuna wakati Mungu anamtumia mlevi kukuletea ujumbe. Kazi ni wewe kuupokea huo ujumbe, unaupokea na utautendea kazi. Kama huyo mlevi ameleta ujumbe wa baraka kwako, ukashindwa kukiri kwa kinywa chako kupitia huo ujumbe, ukamdharau yule mlevi, ukamdharau huyo mtu, kumbe huyo mtu ndani yake ana ujumbe kutoka kwa Mungu ameuleta kwako. Ndo sehemu ambayo ni hatari kwa walokole wengi. Hatuamini Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu ambaye amezalaulika. Tunaamini sisi kwamba Mungu anamtumia mtu tu ambaye yupo smart. Hapo ndipo tulipochemka. Kwa hiyo kwenye ukiri wa jambo lolote kuna nguvu kubwa sana. Usipokuwa na uhakika wa kitu unachokikiri au usipokuwa makini kwenye kile ambacho unakikiri, ndo hapo unajikuta umetamkiwa wewe hautakuja kuzaa. Unakiri kweli nimekaa muda mrefu hivi, kweli mimi nitapata mtoto. Yaani kupitia tu kile neno ambacho mtu amekutamkia utakuja kuzaa, unakiri kwa kinywa chako, tayari unafunga milango. Ndio maana unaishi miaka sana, na sio kwamba wewe ni mgumba, na sio kwamba una tatizo la uzazi, hauna, ila ukiri wako ndani ya moyo wako, ulipotamkiwa ulikiri nini? Ulikubali nini? Ulipotamkiwa uliambatana na hilo neno ambalo umetamkiwa. Kwa hiyo watu wengi sana wamejikuta wanaingia kwenye mlolongo wa maisha ambayo sio yao kwa sababu ya neno ukiri, kukubali kitu hiki ni sawa. Yaani kuna jambo lazima uwe makini unapotamkiwa. Hilo jambo lina nguvu ndani yake. Unapolikiri, unapolikubali, unaposema sawa, je, umelikagua ndani lina uzima au lina mauti? Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 15 13, Wakorinto wa pili sura ya 4 na ule mstari wake wa 13, maandiko matakatifu yanasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Maana yake tunanena kupitia vinywa vyetu. Kinywa hiki lazima kinene kwamba tunaamini kama tulivyoamini, na ni lazima tunene. Tumeamini Yesu yupo, tumeamini Yesu anarudi, tumeamini mwana wa Adamu atarudi. Kwa lazima kwa vinywa tukiri, tunene. Tumeamini, tunaposoma Biblia tunaamini Yesu alifufuka, lazima kwa vinywa vyetu tutamke kwamba Yesu alifufuka. Kwa hiyo ukiri ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, lakini uwe makini unapokiri, unakiri kitu gani? Hapo tu ndo kwenye tatizo. Unakiri kitu gani? Hicho ambacho umekikiri kimebeba nini ndani yake? Kina uzima au kina mauti? Kina baraka au ndo kabisa kinaenda kufunga milango ya baraka kwako? Kwa hiyo kuwa makini sana na kile ambacho unakikiri kwenye maisha yako. Watu wengi wamefungwa kwa kile ambacho wanakikiri, lakini pia watu wengi wamefunguliwa kwa kile ambacho walikikiri. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao wamefungwa kwa kukiri.
Na ukishabaini kwamba kuna mtu alikutamkia neno ukakiri kwa kinywa chako, basi fanya wepesi ukafungue, yaani fanya wepesi hayo maneno ukayakatae au ukayavunje, kwa sababu ndo yamekufanya wewe leo unaishi kwenye maisha hayo ya shida, unaishi kwenye maisha hayo ya tabu, unaishi kwenye maisha hayo yaani hayaeleweki. Ni ukiri tu, ni ukiri. Wazazi walikutamkia sijui hautafanikiwa, ukakiri wazazi na sisi tulisha, yani unajua kuna vitu vingine tusivipe vipaumbele sana, alafu tukashindwa kumpa Mungu. Yani hicho ambacho tumekiweka kipaumbele ilikuwa ni nafasi ya kumwachia Mungu, yeye ndo aone kinawezekana au hakiwezekani. Tulikuta maneno watu wanasema wazazi ndo Mungu wa pili. Kwa hiyo kuna wakati huyo Mungu wa pili anatamka kitu kibaya na sisi tunaamini kwamba kama mzazi amesema sitafanikiwa, na kweli yule ni Mungu wa pili, na kweli mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu Mungu wa pili amezungumza. Lakini elewa, huyo mzazi ni mwanadamu. Mungu atabaki kwenye nafasi yake na mzazi atabaki kwenye nafasi yake. Sasa kwenye nafasi ya Mungu usimuingize mzazi, kwamba kama mzazi akikutamkia jambo baya haliwezi kuliondoa hilo neno baya kwa sababu ni Mungu wa pili. Hapana. Kama mzazi alitamka jambo baya kwa hasira au kwa uchungu au kwa jambo lolote ambalo limkosea, aidha akakutamkia neno baya, kama ukiamua kurudi magotini ukamlilia Mungu, ukamwambia Mungu, mzazi wangu alinitamkia 1 2 3, na kataa ya maneno, nayo maneno yanaondoka. Sasa tulishaamini ni Mungu wa pili, ni Mungu. Sasa Mungu wa pili kwa lipi? Alimsaidia Mungu kuumba mbingu huyo mzazi? Alimsaidia Mungu kutengeneza hivi vitu tunavyoviona kwenye macho ya damu na nyama haya? Alimsaidia. Sasa tunaposema msaidizi Mungu wa pili, maana yake kuna baadhi ya vitu mzazi alivifanya kumsaidia Mungu, kona yeye ana kacheo fulani kwa Mungu. Hapana, ataheshimika kama mzazi, lakini kwenye nafasi ya kumwambia eti ni Mungu wa pili, hapana. Hiyo ni kitu nyingine, ni kitu kingine. Sasa hata lile jambo ambalo unajua kwamba hili kwa sababu lilitamka mzazi haliwezi likatoka, hapana. Kwa Mungu linawezekana na linatoka. Mzazi atabaki kwenye nafasi yake ya kuwa ni baba, ya kuwa ni mama, lakini elewa, huyo mzazi, wengi wanasemaga oh, mzazi atakupa laana. Laana ipi ambayo kwa Mungu haiwezi kaondoka? Sasa kama mzazi alikupa laana na wewe ukakiri, ukaamini mzazi amenilaani siwezi kufanikiwa, ukakiri kwa kinywa chako, basi mimi nakutangazia kwamba kama mzazi alikunenea jambo baya, wewe nenda tu kwa Mungu, rudi tu magotini. Kama hujaokoka, okoka, alafu mwambie Bwana kwamba mzazi wangu alinitamkia 1 2 3 kwamba mimi sitafanikiwa. Uone kama Mungu hatafungua milango ya maisha yako. Lazima tu Mungu atafungua milango ya maisha yako, na wewe yani utakuwa mtu mwingine. Leo kweli unaishi kwenye hayo maisha ya kuamini kwamba oh, mimi nitakuwa hivi hivi, oh, mimi hapana. Mzazi ni mzazi, Mungu ni Mungu. Sasa usimpe mzazi cheo kidogo cha kumsaidia Mungu kukulaani wewe, hapana, au cha kumsaidia Mungu kukupa baraka wewe, hapana. Hiyo ni kitu kingine. Anayetoa baraka ni Mungu, anayejua mwanadamu ni Mungu. Mzazi haijui kesho yangu, lakini Mungu anaijua kesho yangu. Sasa tusiweke tu ufahamu wetu mzazi mzazi, sawa.
Lakini mtoa baraka ni Mungu. Hata kama mzazi atakulaani, lakini elewa Mungu yupo. Hata kama mzazi atakutukana, atafanyeje, atasema hutafanikiwa, wewe mwambie Mungu lile neno ambalo mzazi amelitamka kwa kinywa chake, na mimi ninalikataa kwa kinywa changu. Akisema sitafanikiwa, mimi nasema nitafanikiwa kwa kinywa changu, kwa sababu mchawi wa kwanza kwenye maisha ni kinywa chako. Yaani, acha nikuweke wazi kwamba mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni kinywa chako. Mzazi sio mchawi, wewe ndo mchawi wa kwanza kwenye maisha yako. Chochote utakachokitamka kwenye ulimwengu wa roho kinatengenezeka. Chochote. Kwa mzazi akitamka kitu, wewe ukakipinga, kwenye ulimwengu wa roho kinatendeka. Kwenye ulimwengu wa roho wa yeye alipotamka laana kikafanya, na wewe ulipoamini kikafanya, na wewe uliponena mzazi amenilaani, mimi nitakuwa mtu wa laana, na kweli laana ikaja. Lakini mzazi alipokulaani wewe ukasema kwa kinywa chako, mimi sio mtu wa kulaaniwa, wala sitaishi maisha ya laana, kwenye ulimwengu wa roho kinatendeka, na kweli hautaishi kwenye maisha hayo. Kwa hiyo jitahidi kile unachokiri ndani ya moyo wako kina pumzi au kimeshakata pumzi. Hapo tu ndio kwenye kipengele kingine ambacho watu wengi sana wamekuwa wakiishi kwenye maisha ambayo sio maisha yao, ambayo sio maisha halisi kwenye maisha yao. Wanaishi tu kwa sababu walitamkiwa, lakini wewe sio wa hapo ulipo. Kwenye kitabu hicho hicho cha Warumi sura ya 10, tumalizie hapa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wake wa 17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia, yani pale unapokuwa unasikia, maanake kuna mtu ananena kule, mtu anahubiri, mtu anapiga injili. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kwake huja kwa neno la Kristo. Maanake huyo mtu anahubiri, unasema anachokizungumza huyu kwamba siku za mwisho kutatokea 1 2 3, anachokihubiri huyu, na wewe unaanza kukifuatilia. Kama sijaokoka acha niokoke. Chanzo cha imani ni kusikia, lakini kinakuja kwa njia ya neno la Kristo. Kwa hiyo ni wewe sasa utakavyoamua ukiri kwamba naamua sasa kuokoka, au ndo hivyo umeamua kukataa. Ni wewe sasa mwenyewe, lakini mfikishaji wa ujumbe ameshafikisha. Mfikishaji wa kila ambacho kimeagizwa kije kwako kimeshafika. Kazi ni kwako, unakipokea au haukipokei. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kile ambacho unakikiri kwenye maisha yako, kina uzima au kina mauti. Watu wengi wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao kwa sababu ya ukiri wa kitu fulani. Mungu akubariki sana sana sana. Kuwa makini na kile unachokikiri. Asante sana kwa kunifuatilia. Hapa hapa tunaangaza pasipo angazika. Amen.